Taarifa njema kwa mashabiki wa Yanga ni kuhusiana na stori ambayo klabu ya Yanga imetangaza kutangaza leo saa 2 kuelekea saa 1 usiku kuelekea mishale ya saa 2 kamili za usiku watakuwa na jambo lao kubwa ambalo wamelitangaza takriban siku 3 zilizopita. Na kubwa kuliko amelisema afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe Shabani, ambaye amesema kupitia Azam TV wanaweza kulirusha jambo hilo ambalo litakuwa ni exclusive kabisa. Kama ambavyo nafahamu, haki za matangazo pamoja na sheria zile za exclusive kupitia kwa Azam TV, klabu ya Yanga tayari ilisha saini makubaliano hayo. Na jambo kubwa ambalo linaweza kutambulishwa kwa siku ya leo ni mambo mawili. Jambo la kwanza kabisa ni kuhusiana na issue ya Feisal Salum Fei Toto. Watu wengi wameelezea huenda klabu ya Yanga leo hii ikamtangaza Feisal Salum kurejea ndani ya klabu ya Yanga kupitia jambo lao kubwa ambalo wamelitangaza kwa siku 3 mfululizo, kwa maana ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, ikiwa leo ni Jumatatu, ikiwa ndio siku yenyewe ya jambo lao hilo. Hivyo watu wanahusisha jambo hilo na kuhusiana na issue ya Feisal Salum. Lakini jambo lingine ni kuhusiana na issue ya jezi za Yanga, ambapo huenda klabu ya Yanga leo hii ikatambulisha jezi mpya ambazo wataenda kuzitumia katika michuano ya kimataifa kwa maana ya kombe la shirikisho. Ikumbukwe klabu ya Yanga katika michuano ya kombe la shirikisho inashiriki ikiwa kundi D pamoja na klabu za TP Englebert Mazembe kutoka DR Congo, Real Bamako kutoka Mali, US Monastir kutoka Tunisia, ambazo timu hizo zinaunda kundi moja ambalo wanagombea kufuzu kuelekea katika hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho kwa maana ya michuano ya Afrika kwa ile ngazi ya vilabu. Hivyo klabu ya Yanga imeona ije na wazo jipya kupitia mbunifu wao wa mavazi au jezi Sheria Ngowi, ambaye amekuwa akiwadisainia jezi mbalimbali klabu ya Yanga, na ametoa wazo la klabu ya Yanga kuzindua jezi mpya kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Hivyo klabu ya Yanga leo hii huenda ikatambulisha jezi zake, na jezi zitakuwa tatu kwa maana ya jezi ambayo wanaweza kaitumia ugenini pamoja na jezi ambayo wataitumia nyumbani, lakini pia kutakuwa na jezi ya mazoezi ambayo inakuwa kama jezi ya tatu ama jezi ambayo wanaweza kaitumia kwa maeneo yoyote yale ambayo wanaweza kutumia labda ugenini au nyumbani, kulingana na kama watakutana na mpinzani ambaye anavaa jezi sawa na za kwao. Hivyo klabu ya Yanga wanatarajia kutambulisha jezi tatu leo hii katika lile jambo lao kubwa. Lakini kubwa zaidi kwa mashabiki wa Yanga, wanatamani kuona klabu ya Yanga ikimrejesha Feisal Salum Fei Toto kupitia katika jambo kubwa hili la leo. Ikumbuke klabu ya Yanga katika eneo la kiungo kwa sasa wanamtumia Mudathir Yahya pamoja na Stephane Aziz Ki, bila kumsahau Shwaboy pamoja na Zawadi Mauya. Jambo ambalo pengine wana Yanga wanatamani kumuona Feisal Salum akirejea, kwa kuwa michezo mitatu ya mwisho ya klabu ya Yanga kucheza walikuwa na ushindi mwembamba wa mabao 1-1-1 kabla ya kushinda mabao 7 dhidi ya Rhino, lakini mechi dhidi ya Mtibwa, mechi dhidi ya EF, lakini bila kusahau mechi dhidi ya Ruvu Shooting. Yote katika michezo hiyo Yanga walikuwa wakishinda bao 1-1. Hivyo wanaamini kama Feisal Salum Fei Toto atarejea ndani ya Yanga atawasaidia kwa kiasi kikubwa zaidi, jambo ambalo kupitia jambo kubwa la leo ambalo Yanga wanaenda kulitangaza leo katika hoteli ya Serena, wanatarajia kumuona, wanatamani kumuona Feisal akitambulishwa kwa kuwa ni kipenzi kikubwa cha wanayanga. Ikumbuke Feisal Salum bado hajarejea ndani ya Yanga kulingana na kile ambacho alikiomba kuondoka ndani ya timu hiyo na kuandikia barua klabu yake akitaka waachane kwa amani, lakini pia akitoa ile ada ya miaka mitatu ya mkataba wake wa miaka miwili iliyosalia kwa maana ya shilingi milioni 100 na mishahara ya miaka miwili, jambo ambalo lilifikisha mishahara ya miezi mitatu, jambo lilifikisha shilingi milioni 112 ambazo Feisal alizirudisha. Hivyo kupitia jambo hili la leo watu wanatamani kumuona Feisal, lakini pia kuna uwezekano mkubwa wa kuzinduliwa kwa jezi mpya za klabu ya Yanga kwa ajili ya michuano ya kimataifa.